Sio? Haya, hii ni term ya relationships. Relationships ambapo mami ana hold the microphone, mambo ya mahusiano.
Moja kati ya couples ambazo zilikuwa zinasemekana ni couples ni LULU Diva na RICHMAVOKO, lakini leo kwenye 360 nimeona umezungumza ukasema ni kwa sababu hauwekagi mahusiano yako wazi, kwa sababu Lulu ni mshikaji, watu wakahisi ndo unatoka naye, lakini hapo pia umemention una mtoto na aliyekuwa mzazi mwenzie.
Sure.
So right now mambo yako vipi? Status inasemaje? Kuna girlfriend, kuna wife, tuna watoto wangapi?
Kama hayupo tujue kabisa.
Kama hayupo pia tujue, ama atatambulishwa leo usiku.
Mm.
Ya, wewe unajua mami, mimi sipendagi kuongelea hayo mambo.
Wewe utuambie tu yupo hayupo.
Eh. Ah, siwezi kuongelea hayo mambo, unajua.
Kwa kifupi,
Yaani hivyo vitu mimi sipendagi kuviongelea.
apendagi kuongelea, anapenda kuonyesha. Kwa hiyo baadaye mtaonyeshwa ndugu zangu.
Ah,
Lakini wewe unapendelea wembamba, wanene, warefu.
kama mimi na hali tu.
Umeona mambo hayo. Sasa tumebakiza kidogo tu, tutaonyeshwa baadaye.
Tunasogea huko, tunasogea.
RICHMAVOKO na watoto wangapi? Maana kiukweli wasanii wanatajwa kuwa wanaacha pahali ama mnatoka huu kimbelembele. Rappers ambao wanajulikana kuwa na watoto sana, kuna kina Fetty Wap, kina Future, baby mamas kama wote. RICHMAVOKO ana baby mamas wangapi ama ana watoto wangapi?
Wawili tu.
Watoto wawili tu.
Mm.
Kwa
Na baby mamas tofauti.
Yeah.
yes, asi haba. Wow.
Hamfikii Future, namkaribia Future lakini hajafika bado.
Ngoma yako ya Mary kuoa na nini, RICHMAVOKO amtarajie kwenye upande wa familia? Wangependa kujua mashabiki zako, RICHMAVOKO ataoa ama hana mpango huo?
Ah, jamani hiyo hata kwenye dini wanakuambia lazima utimize hiyo, si ndio? Kwa hiyo lazima ikitokea naoa pia, sio ikitokea, yani ikifikia naoa ni kati ya vitu ambavyo nitasema kwenye dini pia nimevitimiza. Sababu mimi ni Mkristo pia, nimepokea komunio, sijui umeelewa, kipaimara, mimi batiza ndoa. Kwa hiyo lazima nitimize hiyo.
Umeona mambo hayo?
Kwa hiyo tuombeane Mungu, ni jambo la heri sana.
Okay, mimi natupe facts kidogo kuhusiana na
Nilikuwa namuuliza kama baada ya miaka mingapi unaona kama ndo ukiangalia.
Nyimbo ya Mwana FA ukisikiza utapata jibu. Bado nipo kwanza.
Naelewa mzee wangu. Bana, wewe ni ngoma gani ya kwako ya muda wote ambao unaikubali? Ya muda wote. Nataka wanaotizama Clouds TV sasa hivi ama wanaosikiliza Clouds FM waenjoy nayo. Ngoma yako unaikubali. Utupe performance kidogo wakati tunajipanga kwa ajili ya baadaye baadaye.
Kwenye za zamani hizo.
Yes.
Na mimi mbona kama nyimbo zote hiyo.
Chagua moja kaka. Zero yuko hapa na kusikiliza DJ Zero. Yeah.
Eh? Ah, inabidi nipige Follow Me kwa sababu ni ngoma ambayo ilinipa changamoto kabisa.
Ehe.
Nakumbuka mimi mpaka nikaambiwa nimeiba nyimbo. Follow Me ni kati ya nyimbo ambayo ilinipa changamoto kidogo, baadhi ya watu kuanza kukosa kuniamini.
Ehe.
Wakati mimi mtaa ulikuwa unaamini kwamba huyu jamani ni mwandishi mzuri, kwa sababu mimi zamani game yetu ilikuwa hauwezi kuaminika huko mpaka utoke, inabidi watu wa mtaani pia ndo wakuamini, yani street unajua zile.
Ndio.
Mimi watu wa mtaani walikuwa wanasema udogo noma, ha, kaiba nyimbo tena, pumbavu, hajui.
Rich, najua watu wengi sana ambao wanaimba wameanzia kwenye game ya kurap kwanza, afu akadondokea kwenye kuimba R&B, C9 akaja aka flip flop ikawa Bongo Flava. Kurap vipi, upo?
Sio sana la.
Hiyo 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 hiyo, sio ndo mimi nataka. Zero. Mlete Mavoko boom bap moja la hatari. Je.